Leo tarehe 15 Septemba 2019 ni siku ya demokrasia duniani. Kwa mnasaba huo, sisi katika ACT Wazalendo tunaungana na watu wote duniani, jumuiya ya kimataifa katika kuiadhimisha siku hii, siku muhimu kwa sababu bila ya demokrasia basi maendeleo katika nchi yanapatikana kwa shida kubwa. Demokrasia kimsingi maana yake ni kwamba kuwe na serikali ya watu iliyochaguliwa na watu wenyewe kwa ajili ya watu wenyewe. Uhuru kadhaa wa kadhaa ambao zimeelezwa katika tamko la haki za binadamu pamoja na tamko la Umoja wa Nchi za Afrika, ambao mambo mengi yameainishwa humo, ikiwa ni uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kukusanyika. Na niseme kwa bahati mbaya, nchini Tanzania sasa hivi tunahisi, tunaona kabisa jinsi gani demokrasia inavyobanwa. Watawala wanasahau kwamba msingi wa madaraka ambayo wanayakamata yanatokana na wananchi wenyewe. Na taweza kufanya hivyo ikiwa kutakuwa na chaguzi huru na za haki. Lakini Watanzania walio wengi wanajua kwamba chaguzi zetu zimegubikwa na hada, viongozi wanajisahau kwamba wao wako kwa ajili ya watu na kwamba wanajiamulia yale ambayo wao wenyewe bila kuzingatia maslaha ya nchi na wananchi yanafurahisha wenyewe. Tunashuhudia kabisa jinsi gani haki za binadamu zinavyominywa katika nchi yetu. Tunashuhudia jinsi gani hata yale mambo ambayo ni ya kikatiba kabisa hayakubali, watawala wanayafinya. Kwa mfano, uhuru wa mtu kujiunga na chama anachotaka, haki ya kukusanyika, haki ya kutoa mawazo alimradi huvunji sheria. Yote haya tunaona kwamba sasa hivi yamewekwa kitanzini. Na kwa Zanzibar nasema hali ni mbaya zaidi. Kwanza hapa tunajua sote tuna serikali ambayo haikutokana na maamuzi ya wananchi. Ni serikali ambayo baada ya kuona kwamba wananchi wamekikataa Chama cha Mapinduzi, wakajiweka wenyewe madarakani bila kujali kwamba hili ni suala ambalo wananchi wenyewe wangebidi walifuate. Na kwa sababu ni serikali ambayo haikuwekwa na wananchi, basi wanayofanya yote hawazingatii maslaha ya nchi. Hapa tunashuhudia kabisa kabisa na Baraza la Wawakilishi ambalo wawakilishi wake hawakuchaguliwa na wananchi, lakini wamewekwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hawawezi kuwakilisha mawazo ya wananchi halisi, na ndio maana yote yanayofanywa sasa hivi ya ukandamizaji, ya kubaka, Haki za watu, kuleta ugumu wa maisha katika nchi. Wawakilishi waliopo kwenye baraza la wawakilishi hawawezi kuyasemea haya kwa sababu hawatokani na watu. Ndio pale niliposema kwamba huwezi kupata maendeleo bila ya demokrasia ya kweli. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba tusirudi nyuma, tuendeleze mapambano ya kudai demokrasia katika nchi, na kama ilivyo mahitaji ya demokrasia kwamba serikali zinatokana na matakwa ya wananchi. Hivyo nawaombeni sana Watanzania, tusivunjike moyo, tuzidi kuvinjari kupigania demokrasia katika nchi yetu. Mapambano yote ya kudai haki si lele mama, lakini vile vile hakuna popote pale ambapo mapambano hayo ya kudai haki yameshindwa. Kwa hivyo nawaombeni tushikamane kwa pamoja kuendeleza na kudai demokrasi katika nyanja zote. Nawatakia wananchi wote na watu wote ulimwenguni pamoja na jamii za kimataifa kila kheri na mafanikio katika mapambano yetu haya.